Na boda boda na usiku naiba, mara nyingi naotaga ndoto yake nkilala, na nikiamka mwanangu inanijia taswira yake. Kuna siku nilimbeba twenze tukuzulula, tena tuliingia pande za Mwananyamala, asa usiku tunarudi Yombo Makangala, Keko tukaingia sheli, mana kidebe uchwala, tukamwambia dada wa sheli weka mafuta ya gwala. Mda huo walinzi wa sheli wamesimama imara, kwa pembeni tukamwona jamaa mkononi ana mbala. Nikamshawishi mwanangu nikamwambia tunaku mimi tukakula chap chap, kaona imba tapu watu wengi mna watu, tukitoka mbala letu tukitoka lodi letu nateleza kama chatu kibosi, kumbe sio kibosi ni losi. Ilikuwa siku ya mikosi, jamaa tunataka kuibia kama idogo janja kuku mshika shati. Walinzi wa sheli wakako kibunduki kuashiria wawezi hapa watoki. Nikavuta resi na nikatoka Kibati, nikamwacha mwanangu amemuweka mtukati, nikaingia mtani kuwapa taarifa wabishi.
Ruaha TV, mitaa imetuamini.
Wakawa hapo mahali kuna raia mtiti aliyetaka kuibiwa anataka tano laki. Mda huo washampiga mwilini atamaniki. Mda kidogo likaenda gari la polisi, walimbeba sijui walienda naye wapi. Baada ya siku tatu omu ikarudi.